Watu wawili wamefariki dunia kufuatilia mvua zinayoendelea kunyesha kwa siku tatu mfululizo katika wilaya ya Arumeru. Akitoa taarifa ya hali ya mwenendo wa mvua hizo mara baada ya kufanya ziara kushiriki shughuli za uokoaji, mkuu wa wilaya Arumeru amesema mvua zimeleta madhara makubwa kufuatilia watu wawili kufariki leo Alhamisi ya tarehe 23 mwezi wa 4 2020 katika halmashauri ya Meru. DC Muro amewataja waliokufa kuwa ni ndugu Kifo Travela Mrisho Nasari mwenye miaka 65, mkazi wa kitongoji cha Meto, kijiji cha Mulala, kata ya Songoro, ambapo amefariki dunia asubuhi baada ya maporomoko ya udongo kutoka mlimani na kuvunja ukuta wa chumba alichokuwa amelala na kufariki dunia hapo papo, na tayari mwili wake umepatikana na kupelekwa katika hospitali ya Mount Meru. DC Muro pia amesema kifo kingine ni cha mtoto aliyetambuliwa kwa majina ya Tumaini Simon mwenye umri wa miaka 3, mwenyeji wa kijiji cha Valeska, kitongoji cha Mwamko, ambaye amesombwa na mafuriko ya maji wakati akiwa katika harakati za kuokolewa na mzazi wake, ambapo mzee Simon alifanikiwa kumtoa mtoto mmoja na mwingine kufariki dunia, na mwili wa mtoto Tumaini umepatikana na taratibu za mazishi inaendelea. Katika mvua hizo, DC Muro amesema zaidi ya nyumba 50 zimeharibiwa huku zingine zikianguka kutokana na maji kuwa mengi, na tayari ameshaagiza kamati ya maafa zinazoongozwa na wakurugenzi wa halmashauri za Meru na Arusha kushirikiana na wananchi katika kutoa misaada ya haraka katika kunusuru familia hizo, ikiwemo kuwatafutia makazi ya muda na kutoa tahadhari ya wananchi waliojenga pembezoni mwa mlima na mwinuko mkubwa, pamoja na wale waliojenga katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko kuondoka katika maeneo hayo haraka kabla madhara zaidi, na mvua bado zinaendelea kunyesha. Katika mvua hizo, DC Muro amesema zaidi ya nyumba 50 zimeharibiwa huku zingine zikianguka kutokana na maji kuwa mengi, na tayari ameshaziagiza kamati za maafa zinazoongozwa na wakurugenzi wa halmashauri ya Meru na Arusha kushirikiana na wananchi katika kutoa misaada baada katika kunusuru familia hizo, ikiwemo kuwatafutia makazi ya muda na kutoa tahadhari kwa wananchi wanaojenga pembezoni mwa mlima pamoja na wale waliojenga katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko kuondoka katika maeneo hayo haraka kabla ya madhara zaidi, maana mvua zinaendelea. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, mimi ni Praygod Martin wa Daladala TV.